254.
Kenya. Msanii Susumila amekuwa mtu mwenye shabaha sana kwenye suala la kutafuta kolabo. Wasanii ambao amekuwa akiwapa nafasi kwenye kazi zake zimekuwa na mafanikio sana. Alishirikiana na Mbosso kwenye kazi inaitwa Sonona, wimbo ulikuwa na reaction kubwa sana. Ameshirikiana na Petra, Ommy Dimpoz, Chikuze na kazi ya mwisho kutoa ilikuwa inaitwa Chomeka alomshirikisha Nadia Mukami. Kwa wapenzi wa muziki wa Susumila, tarehe 14 ya mwezi huu msanii huyu anakuja na kazi itwayo Njoo alomshirikisha Sho Madjozi toka South Africa. Hii inakuwa ni kazi ya pili kwa msanii Sho Madjozi kusikika nchini Kenya baada ya Disco Matanga toka kwa Sauti Sol.
254.
Kenya. Ukaribu wa mchekeshaji Eric Omondi na mtangazaji Betty Kyalo toka K24 TV umeanza kuwatia wasiwasi mashabiki, kwani kuna baadhi ya picha na videos ambao wamekuwa wakiziweka kwenye mitandao ya kijamii zikiwatia hofu kutokana na the way ambavyo wamekaa kimahaba. Betty Kyalo ni mama wa mtoto mmoja na hivi majuzi aliweza kutangaza kuwa anahitaji kuongeza mtoto wa pili, though mpaka sasa yupo single. Pia Eric Omondi hivi majuzi alisema kuwa kwa sasa anahitaji kuwa na mke, na wengine wamekuwa wakidai kuwa huenda wawili hawa kuna project inakuja, lakini kumekuwa na doubt the way ambavyo wamekuwa pamoja.
254.
Kenya. Gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho ametangaza nia yake ya kutaka kugombea kiti cha urais nchini Kenya kupitia chama cha ODM kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Joho amesema hayo alipokuwa eneo la Mvita, ambapo alisema kuwa tayari ameshapeleka karatasi kwenye chama cha ODM kwa ajili ya mchujo na anaamini atashinda, hivyo wamuunge mkono. Ukumbuke ni miula mingi ambayo mgombea urais kupitia chama cha ODM Raila Odinga alikuwa akipewa nafasi. Je, Joho kutokana na nguvu yake, ukaribu na watu maarufu na kupendwa na vijana, anaweza kupewa nafasi? Hii hapa ni Simulizi na Sauti, na hii ilikuwa ni 254 Kenya with me, Triple Station Double Man, Jam Man, Jacob Medekzedek.
SNS, this is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medikzedek.